Kinachoendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii huko nchini Burundi ni matamasha yaliyofanyika Afro East Carnival ambalo lilifanyika maeneo ya Tabata Shule, pamoja na tamasha lililofanyika huko Paris, Ufaransa. Hapa nawazungumzia mastaa wa Burundi Sat B pamoja na Big Fizzo. Na matamasha yote hayo yamepata mwitikio kweli kweli. Kama utakuwa ulikutana na baadhi ya videos ambazo zimekuwa zikionyesha performance za wanamuziki hao wawili, ni video ambazo zimeonyesha mwitikio wa mashabiki kwa ajili ya matamasha yote hayo mawili. Sat B ameiwakilisha nchi ya Burundi kwenye Afro East Carnival ambayo ilifanyika hapa nchini Tanzania, ambapo Big Fizzo pia alikuwa ni miongoni mwa wanamuziki ambao walitakiwa kutumbuiza. Hakuweza kuhudhuria tamasha hilo kutokana na tamasha ambalo alitakiwa kutumbuiza huko nchini Ufaransa. Sasa wote wawili hawa wameweza kuandika historia katika career zao za muziki. Big Fizzo alikuwa na muda mrefu hajatumbuiza huko nchini Ufaransa. Mashabiki walikuwa wanamsubiri kwa hamu kweli kweli, na vile vile performance yake ilikuwa vizuri na tamasha hilo lilipata mwitikio kweli kweli. Kiingilio ilikuwa ni euro 20 sawa na shilingi 50,000. Sasa matamasha ya wawili hawa ndicho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mashabiki zao na mashabiki wa muziki wa Burundi wamekuwa wakishare videos mbalimbali ambazo zinaonyesha performance za wanamuziki hao wawili na wakiwapongeza kwa hicho ambacho walikifanya kwenye tamasha zote hizo mbili. Sasa kingine ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni mashabiki wa muziki wa wanamuziki hao wawili kuonekana wamefurahishwa na jibu alilolijibu mwanamuziki Sat B wakati akiwa kwenye red carpet ya Afro East Carnival, ambapo mtangazaji alimuuliza kwenye tamasha hili nchi ya Burundi ilitakiwa kuwa represented na wanamuziki wawili ambao ni wewe pamoja na Big Fizzo, ila Big Fizzo hajaweza kutokea. Unahisi ni kwa nini hajapenda kushare stage na wewe au imekuwaje? Sat B ameweza kulijibu swali hilo kimesi kweli kweli, na ni mmoja kati ya vitu ambavyo vimewafurahisha mashabiki wa muziki kwa ujumla, ambapo Sat B amejibu na kueleza ya kwamba ningependa kuwa pamoja na Big Fizzo kwenye tamasha hili, ila haikuwezekana kutokana na vile Big Fizzo ana tamasha ambalo atatumbuiza leo hii nchini Ufaransa, ndiyo maana hajaweza kuhudhuria, ila ningependa tuwe pamoja kwenye tamasha hili la Afro East Carnival. Mashabiki wa muziki wa Burundi wakawa wamefurahishwa na jibu hilo la mwanamuziki Sat B kwamba wameonyesha kusapotiana baina yao, maana unafahamu mwanamuziki Big Fizzo kabla ya Sat B kuja kutumbuiza kwenye Afro East aliruka live kwenye page yake ya Facebook, na vile vile aliporuka live aliwataka mashabiki zake na mashabiki wa muziki kwa ujumla waweze kutokea kwa ajili ya kumsapoti mwanamuziki Sat B kwamba aiwakilishe nchi ya Burundi vizuri kwenye tamasha hilo la Afro East Carnival. Na baada ya hapo Sat B sasa akawa amejibu swali hilo vizuri, ikawa imewafurahisha mashabiki wa muziki kwa ujumla na kuwatakia kila laheri wawili hawa, kusema kwamba wakiendelea kushirikiana hivi wawili hawa muziki wa Burundi utasonga mbele. Ni kitu ambacho kimewafurahisha na mpaka sasa hivi kinazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, na vile vile performance ya mwanamuziki Sat B kwenye Afro East Carnival ni kitu ambacho kina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Watu wamekuwa wakimpongeza sana kwa alichokifanya kwenye Afro East Carnival na kumtakia kila laheri. And by the way, hii ni hatua kubwa sana kwa mwanamuziki Sat B, na unafahamu anajua kutumia opportunity pale ambapo anapata nafasi hiyo. And well, kama utakuwa unatembelea mitandao yake ya kijamii kupitia Insta story yake, amekuwa akishare video mbalimbali ambazo zimekuwa zikimuonyesha akiwa hapa nchini Tanzania, ambapo Konde Gang imempokea vizuri na vile vile ameweza kupata connection mbalimbali za wanamuziki waliohudhuria tamasha hilo la Afro East Carnival, na alikaribishwa Konde Village akiwa pamoja na Roberto wa huko nchini Zambia, wakawa wamemtembelea Harmonize nyumbani kwake. Hii ni ishara tosha kwamba kuna connection ambayo Sat B tayari ameshaipata hapa nchini Tanzania kutoka kwa mwanamuziki Harmonize, vile vile Konde Gang kwa ujumla na wanamuziki waliohudhuria tamasha hilo Atakuwa alipata fursa nzuri ya kupata connection na wanamuziki hao. And well, tuwapongeza wote hawa kwa hiki ambacho walikifanya, tuwapongeza kwa kuendelea kusapotiana. Ni kitu ambacho mashabiki zao walikuwa wanakitaka kwa muda mrefu. Na vile vile nitapenda kuyasoma maoni yako hapa kwenye sehemu ya comment, utueleze una mtazamo gani kama utakuwa umeiona performance ya Big Fizzo huko nchini Ufaransa, na vile vile kama utakuwa umeiona performance ya mwanamuziki Sat B, utueleze hapo kwenye sehemu ya comment, na usisahau kusubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.